Ukosefu wa usalama na kukithiri kwa wizi wa mifugo kumewafanya baadhi ya wafugaji wanaoishi katika mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana kuacha ufugaji na kugeukia uchimbaji dhahabu ili kujipatia tonge la siku. Wafugaji hao wanaelezea mahangaiko wanayopata wanapovamiwa na mifugo wao kuibwa, jambo ambalo limewatumbukiza wengi kwenye uchochole. Collins Shitiabayi amekutana na walioasi ufugaji katika eneo la Kambi Karaya katika kaunti ya Pokot Magharibi na kuandaa taarifa hii.
Walikuwa wafugaji na wakati kama huu ungewapata wakielekeza mifugo wao malishoni, lakini leo utawapata wakielekea migodini kusaka dhahabu. Wanasema wamechukua hatua hii ya kubadili mbinu ya kuchuma riziki baada ya kubaini kuwa ufugaji umehatarisha maisha yao kwa kipindi kirefu. Hii ni kutokana na wizi wa mifugo unaoshuhudiwa mara kwa mara.
Hii ndio kazi tunafanya hii kazi kwa sababu tulikuwa na mambo ya mfuko, tukaendeleza na hiyo kidogo, majirani wanakuja wanapora, hiyo ikienda tukaamua tufanye kazi ya gold.
Makosa ile majirani yetu hii watu natoka mbali na kuja kuua sisi. Hata hao ya hii ya Kainugi hana makosa.
Kulingana nao, kwa siku wao hupata dhahabu yenye thamani ya kati ya shilingi 300 na 600 ambayo wawezesha kukimu mahitaji yao ya kimsingi.
Tu ni kama Mungu amekuamsha asubuhi, ukuje hii msitu hii, wewe tapata tu.
Na bila amani huwezi fanya biashara. So itakuwa back and forth. Na wangejaribu kugeuka wafanye vitu vingine, lakini kidogo tena wanaona wanakuja kwa attack. Kama vile sasa walikuwa wanafanya mining ya gold, si wamekuwa attack na wamegeukia kufanya mambo mengine.
Aidha, wanaitaka serikali kufadhili miradi mbalimbali katika eneo hili ili kupunguza itikadi ya kutegemea ufugaji. Japo safari yao ya kutotegemea mifugo imeanza, changamoto kuu ni mila na desturi ya kulipa mahari kwa kutumia mifugo, kwani watalazimika kununua mifugo wengine kwa minajili hiyo.
Wakazi wa eneo hili wamekuwa wafugaji kwa kipindi kirefu, lakini utovu wa usalama ambao husababishwa na visa vya wizi wa mifugo vimewalazimisha kuwa wachimbaji migodi. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen.